Ikiwa kuna mahali unasikia unaumwa au unajisikia udhaifu wowote, basi omba pamoja nami maombi haya upokee uponyaji wako. Mungu ni mponyaji, Mungu ni mweza mambo yote, na maombi ni dawa. Hakuna hata mmoja ambaye amemkimbilia Mungu akaona aibu au akaaibika. Kwa Mungu tunapokea uponyaji wa kudumu. Kwa Mungu tunapokea majibu ya mahitaji yetu. Karibu tuombe pamoja, nao utauona mkono wa Bwana katika maisha yako. Utagusa mahali panapokusumbua kwa imani, na wakati unaendelea kuomba utaona uponyaji wa kimungu ukipita katika maisha yako kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Basi gusa mahali panapokusumbua au mahali ambapo unaona udhaifu. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, neno lako nasema kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, na tutapooza na kuponya udhaifu wa kila namna. Mungu, mtu huyu ameinua imani yake, amegusa mahali panapomsumbua. Mwingine ameielekeza sauti hii mahali hapo au kwa njia yoyote ile ambayo Mungu ameamua kujiunganisha nayo. Ninaamini kwako Mungu kuna uponyaji. Mungu, ushindi kwa umbali, ushindi kwa mazingira. Baba, nimeinua mkono wangu huu, natamka sasa mtu huyu apokee uponyaji. Kila udhaifu ambao umekaa ndani ya mwili wako, kila ugonjwa ambao unakusumbua, kila maumivu ambayo unayapata, kuanzia sasa napoendelea kuomba, na achilia uponyaji ndani yako. Ewe magonjwa uliyokaa ndani ya mwili huu, ewe uharibifu uliyekaa ndani ya mwili huu, ewe roho ya giza uliyekaa ndani ya mwili huu, ninakuamuru kuanzia sasa, ninakuamuru kuanzia sasa. Haya, ondoka, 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 ondoka. Achia mahali hapo, achia mahali hapo, achia afya ya mtu huyu, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa, achia kuanzia sasa. Naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji. Naondoa magonjwa hayo, naondoa ugonjwa huo. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia. Ninaipiga hayo madhabahu ya giza, ninapiga hayo magonjwa. Toka kila ugonjwa, toka kila ugonjwa, achia kuanzia sasa. Ninakuapisha, ninakuamuru, ondoka, ondoka, achia afya hii. Ewe ugonjwa ni roho kamili, ewe udhaifu ni roho kamili, ewe uzito ni roho kamili. Toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa, toka kuanzia sasa. Pigwa ugonjwa, toka ewe roho uharibifu, huna mamlaka. Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya sisi tupate afya. Yeye aliyekufa kwa ajili ya sisi tupate uzima. Natamka kwa jina la Yesu, ewe udhaifu, ewe ugonjwa, unanisikia, ni roho kamili. Mahali hapo ambapo pameguswa sasa, mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa, nakuapisha, toka, toeka, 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 achia kuanzia sasa. Haya, chomoka, ondoka, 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 ondoka. Nang'oa, nang'oa huo ugonjwa, ondoka, ondoka, udhaifu wote ondoka, na utoa, na utoa maumivu yote, nayaondoa, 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 nayaondoa. Hiyo hali ambayo unajisikia inakuachia sasa, inakuachia sasa. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naondoa maumivu yote, naondoa hali yote ya giza iliyokuvamia ikuachie in Jesus name. Yes, naona nguvu ya Mungu inapita. Mkono wa Bwana unapita sasa. Kuna mtu unafunguliwa sasa. Kuna mtu unafunguliwa sasa. Kuna mtu unafunguliwa sasa. Utasikia kupiga miayo, utasikia kama mwili unasisimuka. Utaona kama kuna vitu vinakuachia, utaona kama kuna vitu vinaondoka. Toeka kuanzia sasa. Pigwa kwa jina la Yesu. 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 Ondoka. Achia mtu huyu. Mwachie kuanzia sasa. Achia afya yake. Achia uhuru wake. Achia amani yake. Achia kuanzia sasa. Achia kuanzia sasa. Natamka uzima. Natamka uzima kuanzia wakati huu. Naingiza uzima, uzima wa damu ya Yesu, uzima unaotokana na jina la Yesu uingie ndani yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea wepesi, pokea uponyaji, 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 uwe mzima. Natamka uponyaji uingie ndani yako. Ugonjwa wote ukuachie kwa jina la Yesu. Visasi vyote, mashambulizi yote yakuachie, yakuachie. Achia mashambulizi ya kiafya, achia kwa jina la Yesu. Naondoa hayo mateso, naondoa hilo teso, likuachie. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa imani. Uzima uingie ndani yako kwa imani, uzima uingie ndani yako kwa imani, kwa imani. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Na kutenganisha na udhaifu, na kutenganisha na maumivu, na kutenganisha na mateso. Pokea uzima, uwe mzima kuanzia sasa. Damu ya Yesu Kristo inenao mema, inene mema juu ya afya yako kwa jina kuu la Yesu Kristo, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Unatamani kuendelea kupata maombi ninayoyatoa kila siku? Unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa au Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. TikTok kuandika Pastor Godwin Ndelwa.
Usisahau kunifollow na kusubscribe kwenye channel zote hizi ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.